Unaangalia Jochi TV Online Radio. Online Radio.
Mimi naitwa kwa jina la Pasteur Nakatana. Baba yangu alitumika kijeshi miaka 50. Alikuwa colonel, yani tuseme zaidi. Mwa generale, ninapenda kutoboa ngoma.
Bomola tu.
Kwa uhakika, ikiwa mnaona vitu vinayumbayumba, hatutaacha kuwashota vidole. Ni nyinyi. Mimi ni mzaliwa wa Lemera. Nimezaliwa mu 1970. Najua Makanika, najua Masunzu, najua huyu mwingine huyu Gumino mwenye alikufa huyu juzi juzi hapa. Cha kushangaza sasa.
Gadi.
Sema Urungu.
Na Gadi.
Bote na bajua.
Nani?
Bote na bajua. Sababu mimi milima yote naielewa. Cha kushangaza sasa, nyinyi mnasema ya kwamba watoto wetu mtawafunga. Na wake mtu mwenye alitoka Goma. Makanika alikuwa colonel full Goma. Hicho kitu kila mtu anakielewa. Kwa ajili msianzie kumakanika. Na ikiwa mnaona choko choko hii inakuya, ni Makanika ndiye anaileta na nyinyi pia mnachangia. Mwende mkamate yule Makanika, tuone wale Wabembe, wale Wanyindu tena wataji evolte. Na cha pili, nyinyi si yaonaka Murega anajiimpose kwa gouvernement, anaenda mpori. Ni nani mfrere mwenye ushasikia un colonel sa vile Mukerenga? Mukerenga c'est mon petit frère. Brown ni beau-frère yangu.
Iko namwacha Beni.
Ulishasikia wanajiimpose wanaenda mpori. Juzi juzi hapo unasema seme mlitumika na Masunzu. Masunzu akafanya kama aliuana hapa akakimbilia tena Bibogobogo. Tulete sasa dawa. Moi general, panda ukamate Makanika. Batoto yetu na vita itaisha.
Kwa majina naitwa Mkanja Nyamachabo Mikrobe, niko analyste politique wa espace ya Fizi Itombwe. Mon General, nitashukuru sana kwa ujio wako Fizi na kuja kugundua ukweli wa vita ambavyo vinazidi kunyemelea watoto na wakaaji wa tarafa la Fizi. Wakati ulisema neno la kusema ya kwamba vikundi vyote vinavyomiliki silaha kinyume ya sheria vifate mpango wa DDRCS, tulishukuru sana kwa sababu mimi niko mmojawapo wa wale watu ambao wana sensibiliser ile magroupe.
Ni PDDRC.
Okay. Mimi ni mmojawapo wa watu ambao wana sensibiliser ile magroupe kwa sababu niliwahi kwenda Pamuresa ya kwanza na wavijana wengi sana wa Kimaimai, nikaenda Kumuresa ya pili, tukakutana na chef de l'etat pale Goma, mambo mengi ilisemekana, lakini recommandation ya wale wa vijana hawakatai kutoka porini wala hawakatai kuacha silaha, lakini wa vijana wanadai kuingia kuwa wanajeshi wa taifa la Kongo. Lakini ninyi ambao mmevaa ranka mnakataa wale wa vijana wasiingie kuja kuwa wanajeshi wa taifa la Kongo. Kwa sababu gani? Wa vijana wakitaka kuja kuingia kwa jeshi la taifa, mnasema ya kwamba kuna accords ambazo zinakataa watu wasiintegre armée en masse, sa vile accord cadre ya Addis Abeba. Sasa wale wa vijana watakuwa victime wa ile accord namna gani, na wakati hawakukua wakati ile accord ilikuwa signé? Cha pili, tukiangalia kwa jeshi la taifa, watu wengi wanakuwa wazee. Wale wazee wote wangetolewa na mnarecruter wale wa vijana wenye wako mwa ile makundi yenye inamiliki silaha, kwa sababu wao wanataka kutumikia nchi wakiwa kama vile wanajeshi wa nchi, na souci yao kubwa ni ile yenye kijana alidévelopper pale.
Wanaona kama ninyi FARDC mnashindwa kuchunga mipaka ya taifa. Itakuwaje kila siku tunasikia bondeni mwa mto Ruzizi makundi ya Warundi yanaingia, makundi ya Warundi yanapiga watu masango, watu wanakosa amani, na tuko na jeshi la taifa. Tunajua sisi dunia iliumbwa na Mungu na udongo ukagabuliwa na mataifa yenye nguvu, kila watu wakapewa sehemu yao. Sisi kama vile wazaliwa wa Fizi, sisi kama vile Wabembe tukapewa Ubembe kama vile nchi ya Wabembe, kwa sababu nchi ya Kongo walikusanya kusanya tule tuma udongo udongo kwa kila watu, ndo tulifanya nchi ya Kongo iitwe Kongo. Lakini wangeliacha kila watu wawe na udongo wao, na sisi tungekuwa na udongo ambao unaitwa nchi ya Wabembe. Kwa hiyo wakati sisi tulipewa huu udongo, hatukufanya demande kwa Mungu, hatukufanya demande kwa wazungu ili tupewe huu udongo. Na wenye walikuja kugawa udongo kama waliwanyima na wao, haiko sisi, waende walombe wale wenye waligawa udongo. Sasa kama mon general wewe una ranka zako, mtu mwingine aje aseme eti fundi unipe zile ranka mimi nizivae, utakubali? Hiyo haitowezekana mon general. Na ndio maana unaona mizozo ya Fizi inakuwa miaka nenda miaka rudi. Wanasema gere ya Fizi iko politike iko nini? Gere ya Fizi iko jina bulongo, kwa sababu na sie hatutakubali kuacha huu udongo. Tukienda Tanzania hatutapata udongo, tutapata ukaaji, hatutapata udongo. Na sisi tukawa watu wazuri, waliishi hapa na mali zao miaka nenda miaka rudi, kama ulivyotoka kusema iliitwa Zaire Mwefizi. Tulikuwa tunawachunga vizuri wote hao ambao wanatufanya leo hivi, walisoma kwa nyumba zetu, walikaa kwa nyumba zetu, tukakaa nao. Wakati walikimbia Bibokoboko kufika hapa Baraka, sisi wamoja tulipigwa mawe kwa sababu ya kuwakingia, tukawachunga na mali yao, tukawafanyia kile chote ambacho wanadamu wenye kukimbilia kwa watu wengine wanapaswa kukifanya kwa kuonyesha mapendo yetu kwao. Lakini wenzetu wanaendelea kusikiliza yale ambao wazungu yanakwenda kuwaambia ya kwamba watawapatishia nchi katika ndani ya nchi nyingine. Hiyo mon general, tunadhani ya kwamba hata tukienda Bibokoboko, na mimi naweza taka niende kwa hiyo gari yako, hii ukweli nitaisema mbele yao, kwa sababu najua nitakufa siku moja na nilizaliwa siku moja. Wabembe kama Wabembe hatuna tatizo kama wenyewe wakikubali kuacha zile nia zao na zile mbinu ambazo wanaendelea kudanganywa na wazungu. Unaelewa, na nchi maskini hiyo yote inakuwa lengo ya wale wa vijana kusema sisi hatutaacha silaha, sisi tutakwenda kuwa wanajeshi wa taifa ili tutetelee taifa letu. Kwa hiyo kuwapiga tunaona kama vile haiyakuwa solution. Kusema kwamba wasipojiadere ku PDDRC mutawapiga haiyakuwa suluhisho. Fizi tuisha sikia milio ya kila silaha, tuishaona mainite ya kila modele inakuya Fizi. Sisi tulikuwa tunawazia pengine kufanya maongezi na wale wa vijana na kukamata ile makae de charge yabo en compte, kuwasikiliza nao kama vile wa mbele navyo walivyosikilizwa. M23 walikuwa integre mu FARDC, watu wa RCD walikuwa integre mu FARDC. Kwa nini Maimai tu njo wanasema mpaka itie silaha chini? Eske bo hawezi kuwa basoda sa bale wengine? Kwa hiyo mon general, pale mnaweza kuwa mnakosea kusema ya kwamba mnawapiga, kwa sababu mtaleta silaha za ajabu. Mnataka Fizi kuzaliwe watu wa ulemavu baada ya miaka 100, kwa sababu zile silaha zinaleta maafa. Ulipoongelea swali la Bibokoboko na jiji la Baraka, mon general, watu wa Baraka, Baraka kuna watu wazuri na Baraka kuna watu wabaya. Kama vile Bibokoboko kuna watu wazuri na Bibokoboko kuna watu wabaya. Sisi kwa kabila yetu kuna mesali inasema mlelwa ale muilechi. Ukitaka wakulee vizuri, ujilee kwanza vizuri wewe mwenyewe. Kwa kweli Wanyamulenge sisi Wabembe hatuna nao na tatizo, kwa sababu tuliwalea vizuri sana miaka yote hiyo. Na kwa sasa kama kunakuwa na matatizo kati yetu na wao, wenzetu wamedanganywa. Wanyamulenge wanadanganywa na communauté internationale. Kama sisi tunakuwa tunaunda vikundi vya warararondo, ni kufuatana na hali ya usalama wetu unakuwa mdogo.
D'ailleurs tutakwenda kumsifu Kanali David Ipanga kwa kazi ambayo anaendelea kuidumisha ya usalama wa raia ndani ya jiji la Baraka. Tutakwenda kumpigia mikono. Ningeomba wazee kwa busara zenu. Mon General, kama zile kundi za warararondo ziko leo, ziko di na hali yenye inaonekana. Kama wanawake wanakuwa wanasemekana ya kwamba wakienda shambani watatekwa, wakienda shambani watabakwa. Mimi hapa ukinipiga risasi haitaingia, kwa sababu najua vile gisi mama yangu alinizaa, najua vile familia yangu ilinilea. Ni lazima nimsindikize mke wangu shambani, ni lazima nimsindikize mama yangu shambani. Hiyo iko kweli. Na sisi kama tunasemaga ese ya babondo, tunajua vile gisi Mungu alitupa hii nchi na akatupatishia nguvu za kulinda hii nchi. Na kama wale wa vijana wa Kibembe wanajidai kusema ya kwamba sisi tutatetelea nchi, sisi tutakwenda kuwa wanajeshi wa taifa, hawako kule kuwa wa generale wa kubakia mpori. Mie baba yangu njoo mwenye iko mbele yake ya baba yake ya Ibu Ila, ule mtetezi. Baba yangu kisha baba yake ya mtetezi. Kwa hiyo wakati wowote mimi ninapoongea na mtetezi, namwambia huu ushujaa wako si uende uonyeshe mbele ya taifa, uende utetelee bendera ya taifa. Anasema ya kwamba mimi moyo ninao wa kwenda, lakini wenzetu wenye wako kule hawataki sisi tuingie kwa sababu wanataka sisi tukiingia tutakamata zile ranka zao. Kwa hiyo mon general, naweza sema mengi, lakini recommendation yetu ni hii.
Localité Lwelela Kamombo. Mimi nawaza sitaenda kumambo marefu mon general. Hapa kuna mambo ya kutafuta usalama. Nawaza kwa kutafuta usalama ni sisi raia na nyinyi wanajeshi. Sisi tulikuwa kwenye muresa ya kwanza, muresa ya pili, mambo yote tunajua sharti zenye tulipatiaka serikali na kenye kinatuona sisi ili amani ipatikane tunakijua. Kule kwenye tunaendaka tulikuwa kwanza Kinshasa, tuliambiaka serikali mweye njo muna charge population ya Congo notamment ku territoire ya Uvira, Fizi.
Nisikilize notable. Itabere, nisikilize notable. Itabere ese. Notable. Usituambie tena maelezo ya Muresa.
Ndio.
Napenda uende direct par rapport ya hii contexte tuko nayo hapa.
Niko mfupi sana. Okay. Okay.
Vyenye mulifanya Muresa, mulikia na nani mungetuitisha hivi mutupatie restitution.
Kuko kugiza kule. Kugiza.
Mena mie ke
Tuna hapa ulisikiliza venye general alisema.
ndio.
Tunapenda kwa hii context mutu oriente kuharishiri kwa kusema tutafanya nini ili hii uoga na wasiwasi yenye kwa Mubaraka iishe, ili hii mzozo yenye tuko mwayo banaipunguza, tuseme basi tuipunguze juu kumaliza mizozo inakuwa nguvu. Basi turudie kwa maisha normale yenye natuma mchuruzi achuruze na mwenye anafanya kazi afanye kazi na mtu apewe haki yake kama vile mtu binadamu. Vile Baraka oye, mtu afanye awe huru kama vile haki za binadamu zinamtakia kwake. Kwa hiyo tuliwaomba pendekezo lako uende direct.
Unaangalia Jochi TV Online Radio. Online Radio.